Hivi unajua kwa nini hiyo vita bado inarudi? Nikwambie sababu? Kwa sababu bado haujajifunza. Unajiuliza, sijajifunza nini sasa? Ni hivi, kwani ili uweze kwenda darasa jingine ukapewa mtihani ukafeli, inakuwaje? Si unarudishwa darasa? Ni mpaka ujifunze, mpaka utakapojifunza. Kuna vita nyingine haihusu utii, haihusu kutoa sadaka, haihusu kusali. Kuna kitu, hebu jaribu kutafuta, Mungu anataka nijifunze nini hapa? Ayubu alikuwa na marafiki wanapendana sana, kwenye vyakula wanaenda pamoja, parties na nini na nini na kila kitu, lakini Ayubu alikuwa hajui kwamba rafiki naye anatakiwa kuombewa kama alivyokuwa anaombea watoto wake. Ni mpaka alipojifunza kwamba kumbe natakiwa niombee rafiki zangu, ndio vita yake ilipokoma. Ushawahi kujiuliza kulifikiria hili la Yakobo kudanganywa mara 10 na Labani katika njia ya kujifunza? Ushawahi kufikiria? Okay. What if Mungu alikuwa anataka Yakobo ajifunze mambo ya veterinary, kwamba ukifanya hivi, ukicross breeding inatokea kitu fulani. Kama nakufundisha tu mbinu za kivita katika ulimwengu wa roho, kuna jambo umejifunza katika hicho unachopitia.